Administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kagendi Didier toka siku hii ya Jumatano Mei 29 ameitisha wakazi wa Moba kwamba mtu yeyote yule anayemiliki silaha za vita mbali na sheria kwenda kuisalimisha kwa viongozi wa serikali, polisi na majeshi kwa kipindi cha siku 7. Mumbere amefahamisha mwito huo ni hatua ya gavana mpya mchaguliwa wa mkoa wa Tanganyika Zoe Mwanzambale Kabila iliyochukuliwa na halmashauri ya usalama mkoani katika baraza la halmashauri ya usalama iliyoitishwa hapo Mei 23 mjini Kalemie kuhusu hali ya usalama mkoani Tanganyika. Aidha, Mumbere alisema lengo ni kutaka kusitisha upungufu wa usalama unaoendelea sio tu mjini Kalemie bali pia na katika tarafa nzima ya mkoa, hususa tarafa ya Moba.
Tunawaomba wakazi wote wa Moba ya kwamba mtusaidie, muwe waangalifu, mchunguze watu, muangalie mzuri, mtuletee habari ya kwamba tumekwisha kusema wowote ambao anapatikana na bunduki aweze akatuletea, na kama unajua mtu fulani kuja ukatuarifu, tuweze tukaenda tukamkamate na tuweze tupate hiyo bunduki. Na ka weye mkaaji wa Moba wa Tanganyika, endelea pia kufanya we pia sécurité, kwani sécurité sio tu ya serikali, sécurité ni ya serikali na raia yake yote, kwani sisi wote tunapasha tukapiganisha mugine yetu iweze kapata salama, amani na maendeleo. Hiki kibarua ni Son Excellence le gouverneur de la province Zoe Kabila ambayo alisimamia hiyo mkutano, hiyo réunion. Alisema ya kwamba kila mtu yoyote ambaye anakuwa na hiyo bunduki, hiyo arme, aweze akaitoa kwa wale wanastahili kwa kuipeleka.
Ndani mwa tarafa ya Moba, wakazi wa Moba Poro, mji wa kibiashara na wa bandari, wameahidi kuitisha maandamano dhidi ya viongozi wa serikali kutokana na kuongezeka kwa visa vya upungufu wa usalama vyenye kuorodheshwa hii leo sio tu mjini Moba Poro bali pia na mjini Kirungu na katika vijiji vingine vya tarafa ya Moba. Wamethibitisha mbele ya administrator wa tarafa Mumbere Kagendi Didier na mkuu kanali wa polisi wa taifa Kamanda Hassani Buyoka Bini alias kamati la watu wa busara waliotumwa na wakazi hapo Mei 26, huku wakazi wamedaia waondoshwe kutoka Moba kamanda wa moji wa polisi na meja wa Demiape kwa madai kwamba wanahusika na visa baina kadhaa vya unyanyasaji vikiwemo uwizi, kufungwa watu na kutozwa faini kupita kiasi kinyume na sheria, wamesema wakazi. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashuru toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.